Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Ukiharibu sasa, kuna uwezekano ukavuruga msingi wa maisha yako ya baadaye. Ukiharibu sasa, kuna uwezekano ukawa umeharibu msingi wa maisha yako ya baadaye. Jambo la saba, kuna watu katika masafari yako ya mahusiano hawatakufikisha mwisho wa safari yako, kwa hiyo fanya kila namna kuwaepuka. Jambo la nane, kuna wengine watakufikisha safari yako, lakini watakufikisha baada ya muda mrefu sana ukiwa umechoka choka mbaya. Kwa hiyo kuna watu ambao utasafiri nao katika mahusiano, wengine hawatakufikisha, lakini kuna wengine watakufikisha kwa shida. Unaingia kwenye ndoa, unaingia kwenye maisha yako baadaye, unafika kule ukiwa umechoka, uko hoi. Wakati safari ya mahusiano ukishaoa ndoa inaanza. Yaani mahusiano tunaenda uchumba sijui nini, na hapo bado hujaanza safari. Hayo yote bado ni maandalizi. Ukishaoa na kusema na kukubali kuwa mume wangu, kuwa mke wangu, ndio sasa safari ya mahusiano inaanza. Na stage ya kwanza ni miaka 5. Kituo cha kwanza inasimama baada ya miaka 5. Kwenye psychology wanasema watu wakioana huwa inachukua miaka 5, wanaita the period of adjustment. Adjustment period. Ndani ya miaka 5 huwezi kusema huyu namjua mke wangu, namjua mume wangu, bado. Kuna kijana anakuja miezi 3, miezi 2, mwaka mmoja, miezi 5, mchungaji mimi namjua mke wangu in and out, bado. Baada ya miaka 5 ndio utajua kwamba huyu kweli ni mke wangu, ana tabia hizi. 5 years. Ndio maana wanandoa wengi na ndoa nyingi, utafiti unasema ndoa nyingi huwa zinavunjika katika hii miaka 5. Kwa sababu ni miaka ya kupigana, ya kutokuelewana, ya kuvurugana, simuelewi mume wangu, simuelewi mke wangu, adjustment. Sababu huyu binti amekuwa amelelewa toka amezaliwa na familia nyingine, amelala na watu wengine, amekula na watu wengine, ameishi na watu wengine. Ghafla anakuja kukuta kwenye kitanda ambacho amezoea kulala na mdogo wake, sasa hivi analala na mwanaume. Kwao walikuwa wanalala wanazima taa, huku wanalala wanawasha taa. Tofauti. Hii miaka 5 ni adjustment. Kwa hiyo kuna kuwa na migogoro mingi ambayo ndoa inachekechwa. Ukiona umevuka miaka 5 tunasema ni kituo cha kwanza. Kituo cha pili ni miaka 10. Miaka 10 ya ndoa. Ukiona umegonga miaka 10 ya ndoa, umemaliza vizuri, tunasema hawa sasa ndoa imeshika line, hawa wanaelewana. Hapo sasa hakuna cha kujificha tena. Katika uchumba huwezi kumjua mchumba wako kwa kila kitu. Kuna vitu atajitahidi kupretend kuvifanya, kuna vingine atavificha. Lakini katika miaka 5 ya ndoa, katika miaka 10 ya ndoa hawezi kuficha kitu chochote. Wanawaambia vijana, ni vigumu sana kumsikia mchumba wako akipumua ile hewa ya huku bondeni. Kweli kweli? Ni vigumu sana kumsikia mchumba wako awe wa kiume au wa kike akipumua ile hewa ya kule bondeni South. Wezi. Kwa sababu ukiwa kwenye uchumba, binti hata kama imemshika anaweza hata akakemea kwa jina la Yesu. Hata kama alikula maharage yaliyooza, Ambayo unakuta yanamforce, inalazimisha, inakuja, lakini hawezi kubali kabisa kuiachia mbele ya mchumba. Atakemea kemea pale, akiona yanamshinda anajifanya kuna mtu hapa naona network kidogo inasumbua sumbua hapa, ngoja nikamsikilizie huko. Unamwona anatoka na kisimu chake anaenda kule nje, wakati mwingine hata hajapigiwa simu. Eti alo alo alo, ngoja network haiko vizuri. Alo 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 alo. Anasogea kule pembeni. Ndio unaona kama anajinyosha nyosha hivi, kama anajinyosha, kumbe ndo anaachia hapo. Hawezi kukuonyesha kwenye uchumba. Hawezi. Lakini wanandoa wanajua. Ukishamaliza miaka 5 kwenye ndoa, kwenye ndoa mwanzoni mwanzoni bado hata kama akitaka kwenda kujisaidia ile haja nzito, anavizia kwanza ulale ndoa aende. Kwa dada hasa. Lakini mkishakaa miaka 5, miaka 10, unafikiri eti mpaka sijui ajianganyishie simu nini? Pale pale tu ukija anaachia. Iwe ni kwa sauti, iwe kimya kimya, tena anaweza akakaa vizuri kabisa ili utoke kwa kujinafasi. Tasikia tu mwanaume analalamika, jamani hii nani? Hii ni harufu harufu, wewe umekula minini bwana, hiyo unanisumbua sumbua na miharufu harufu hii. Nasikia mdada anasema, kwani dia hujui ile miharage niliyokula jana kwenye harusi? Adjustment. Kwa nilikuwa nazungumzia point ya 8. Kuna wengine watakufikisha kwa muda mrefu na wengine utafika ukiwa umechoka sana. Jambo la 9, safari ya vijana zimejaa tabu nyingi kwa sababu vijana leo wanasafiri pasipo kufanya maandalizi ya kuelekea huko wanakokwenda, their future. Vijana wengi leo safari zao zimejaa shida sababu safari zao hazina maandalizi. Wakifika mwisho kule wanakutana na jambo ambalo hakuwa amelitarajia, hakuwa amejiandaa. Unaingia kwenye gari alafu kumbe huna nauli. Inakuwa big shock. Nakumbuka siku moja nilikuwa Marekani. Sasa niko mwenyewe najasoma, jaribu soma ramani, kusafiri mahali fulani. Nasafiri kwa treni. Nikafika pale kwenye kituo cha treni, nikapanga foleni kama wenzangu walipopanga, tunasubiria treni ije tuingie. Kwa hiyo ilipokuja treni na mimi nikaingia. Tukakaa. Nazungumzia kwenda mahali bila maandalizi. Ingia kwenye treni nikakaa. Kule kwenye treni hakukuwa na mhudumu yoyote. Ilikuwa ni abiria tu, hamna konda, hamna nini. Sasa nikajiuliza, nauli tunampa nani? Nauli tunalipia wapi? Najiuliza mwenyewe, maana hamna konda, hamna mhudumu. Au ndo serikali ya Marekani tajiri usafiri bure? Na wazawaza mwenyewe. Baada ya kituo cha kwanza, mara nikaona treni imesimama mahali, alafu polisi wengi wanaingia kwenye, yani watu wamevaa kipolisi polisi wanaingia kwenye treni na vimashine mashine. Kumbe wale ni wakaguzi wa tiketi. Wanatafuta kama kuna mtu ambaye ameingia kwenye treni hajalipa nauli. Kumbe nauli haulipi kwenye treni. Unaenda unalipa, unakata tiketi kwenye mashine kule. Unalipia kwenye mashine, mashine inakupa kikadi. Kwa hiyo wewe unabeba kile kikadi. Akiingia yule mkaguzi, ana mashine chake anamlika kuona kwamba hiyo kadi bado ni valid, ina hela ndani au umefanya tu usanii. Sasa mimi hata ile kadi ya usanii sina. Niko ndani ya train na hao jamaa wamekuja, wanaanza kukagua mtu mmoja mmoja, wakanifikia mimi pale. Wanataka tiketi. Leta tiketi. Naambia mimi sina tiketi. Una tiketi? Anamwambia yule mwenzake chukua mshushe. Yaani hapo kisha una tiketi unapigwa tu pingu wanakushusha, wanashuka na wewe kituo kinachofuata. Ndio nikaanza kuomba, nikasema Mungu nirehemu. Nikamwambia hela ninazo, akasema hatutaki hela. Sisi hatupokei hela. Tunapokea tiketi uliolipia. Hapa sio mahali pa kulipia. Kalipie, unatakiwa ulipie kule. Hapa tunakagua tu watu waliolipia basi. Sikuwa na maandalizi. Kwa nikashushwa, nikaenda na wale polisi.
Nikapelekwa kwenye chumba cha kuhojiwa, nikaanza kuhojiwa kwa nini napanda treni kwa wizi. Kwa hiyo nikaanza kujieleza, mimi mchungaji, wapi kitambulisho? Leta kitambulisho. Nikaonyesha kitambulisho, umetoka wapi? Nimetoka Tanzania. Nikajieleza kwamba mimi mshamba, sijui mambo ya Marekani. Baada ya maelezo mengi ndio akaniambia twende, wakaenda kunipeleka kwenye kituo moja, wakaniambia hapa ndo unalipia. Nikaelekezwa, nikatoa hela, nikalipa, nikapata tiketi, ndo wakanipeleka kwenye treni, nikaingia niendelee na safari yangu. Maandalizi kwenye ndoa sio kwa kukatia tiketi. Kiingia kwenye ndoa na wewe una tiketi tayari uliojiandaa siku za nyuma. Na jambo la tisa, la 10, maisha ya mbele yanajengwa na leo. Your future is built of today. Leo ndio inajenga kesho, na leo ndio inabomoa kesho. Unaweza ukaijenga ndoa yako vizuri leo, lakini unaweza ukabomoa ndoa yako ikawa mbaya leo. Kila kitu kinajengwa na leo, na kila kitu kinaharibiwa na leo. Kwa hiyo be very careful, be wise, uwe na hekima maamuzi unayoyafanya. Kwa ni utangulizi, naingia sasa kwenye somo. Nazungumza somo linasema changamoto za mahusiano yasiyo na maandalizi kwa vijana. Jambo la kwanza nataka tujifunze kwa baadhi ya vijana wenzetu katika Biblia. Tunapata mafundisho gani kutoka kwa vijana hawa ambayo sisi tunaweza tukawaangalia na tukasema kulikuwa na vijana wenzetu walifanya hivi na sisi tunaweza tukafanya zaidi ya hivi. Wa kwanza anaitwa Daudi. Kwa hiyo katika Biblia, kwa sababu wako wengi, nimemchagua mvulana mmoja, nimemchagua na msichana mmoja ili kuweka balance, tujifunze kutoka kwao kama vijana. Mafundisho tunayoyapata kutoka kwa vijana wenzetu kwenye Biblia. Wa kwanza Daudi. Daudi kijana mdogo aliyelinda kusudi la Mungu katika maisha yake. Hakuna kitu cha muhimu katika maisha ya kijana kama kulinda kusudi la Mungu katika maisha yake. Kuwepo duniani hapa, kila unayemuona anapumua yuko hai, kuna kusudi la kimungu lililosababisha yeye awepo hai leo. Lipo kusudi. Lakini kwa bahati mbaya Mungu anatuachia sisi tumuombe au tulitafute kusudi la Mungu kwetu hapa duniani ni nini. Ni sisi ndio tunalitafuta, kama ni kwenda kwenye maombi, kama ni kumuuliza Mungu, hebu nifunulie, hebu niongoze, una kusudi gani la kunileta hapa duniani? Wewe una kusudi. Kama Mungu angekuwa hana kusudi na wewe kuwepo hapa duniani, ungefia ukiwa tumboni mwa mama yako, ingepatikana miscarriage, mimba ingeharibika. Simesikia watu mimba zinaharibika, wale hawakutakiwa kuwepo leo. Hujasikia kuna watoto wanazaliwa, anaishi masaa mawili anafariki. Kuna mwingine anazaliwa anaishi siku moja anafariki. Kuna mwingine anazaliwa anaishi wiki moja anafariki. Kuna mwingine anaishi mwaka anafariki. Wewe una kusudi, kwa nini uko hai mpaka leo? Tunajifunza kwamba Daudi kijana mdogo alilinda kusudi la Mungu katika maisha yake. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 32 hadi ule wa 50. Nitasoma mingine kwa kurukaruka na sitaisoma yote kama ilivyo, lakini naweza nikarukaruka. Samueli wa kwanza 17:32 mpaka ule mstari wa 50 ndiko story nzima iko pale, lakini mimi nitarukaruka michache nayohitaji. Mstari wa 32 maandiko yanasema Daudi akamwambia Sauli asizimie moyo mtu yoyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Sasa 64. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, alipokuwa akija simba na dubu, akamkamata mwana-kondoo kwa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake.
Na akinirukia kumshika ndevu zake na kumuua na kumpiga na kumuua. Mstari wa 36, mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, nikampiga na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu ameyatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Mstari wa 37, Daudi akasema na Bwana akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Tutaendelea kusoma na mistari mingine. Sasa tunajifunza nini katika maisha ya kijana huyu? Mambo matano tunayojifunza, actually yako sita. Mambo sita tunayojifunza kutoka kwa kijana mwenzetu Daudi aliyelinda na kutumikia kusudi la Mungu katika maisha yake. Jambo la kwanza, kama unaandika, jambo la kwanza, Daudi alikuwa ni kijana mdogo lakini alifanya mambo makubwa. Kwa hiyo hapa nazungumzia umri, maisha yako na umri. Daudi alikuwa ni kijana mdogo, lakini tunasoma mambo makubwa aliyoyafanya. Wapo vijana wanashindwa kufanya mambo ya maana, wanashindwa kufanya mambo ya maendeleo kwa kisingizio cha umri.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.